Mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu amewasili katika makao makuu ya chama hicho yaliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukabidhiwa rasmi ofisi hiyo. Lissu ambaye alichaguliwa kushika wadhifa huo katika uchaguzi mkuu wa chama hicho uliofanyika Januari 21 mwaka huu jijini Dar es Salaam amewasili kwenye ofisi za makao makuu ya chama hicho leo Jumatano Januari 29, 2025. Hafla ya makabidhiano ya ofisi inatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi waandamizi wa chama hicho, wanachama na wafuasi wa Chadema. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako leo mwenyekiti Tundu Lissu wa mwenyekiti wa chama taifa amekuja kukabidhiwa ofisi, na kama unavyoona hiyo ndo gari yake tayari imekwisha wasili, ni anasubiriwa ili aweze kushuka na kuingia ndani ya ofisi za chama hicho. Kama unavyoona mlinzi wake huyo hapo tayari kabisa akielekeza, kutoa maelekezo kwa dereva kwamba gari endelee kusogea mbele ili wafike karibu na geti kuu la kuingilia kwenye ofisi za makao makuu ya chama hiki cha Chadema hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Kama shida ni internet au nini?
Hebu nipe simu yako mimi ndio nafuatilia. Nipe simu.
Eh? Live haipo.
Mbona mimi inaonyesha inatoka?
Eh?
Huku mimi mbona inaonyesha inatoka?
Habari ya nchi hii?
Safi kabisa. Utaanza kukutana na watumishi kwanza, watawaona na kuwafahamu, alafu
Wazima? Kaka, salama. Habari ya kwako? Habari ya nchi hii?
Kwa heshima na taadhima.
Asante.
Karibu sana.
Asante, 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 nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Karibu ofisini.
Habari ya toka wiki.
Hizo sauti vipi hapo? Na mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Bwana, piga picha, tusogeeni tupate picha nzuri, tokeni hapo. Sogeni mbele.
Mama Wenga.